Na kinachotuma mimi nifie kwenye R1 ni wale wanawake ambao wana namba kubwa kubwa kama vile Abanga aka mti wa Rouge Malupango Boy Milongze aka Malupango Boy ati atu ula ana maluchunda maketa makuchima uko kimbia. Nina kombe china chimwe tu village, yani kuzile ligi za maklase zile nina nne, hizo ligi nne zote ambazo zishaga chezwa sisi ndo tunachukuaga za maklase.
Unakuta kombe la nguruwe, mbuzi, mbwa,
Mbuzi, mayo, mbwa hapana, chibelebele hapana, kama mbuzi
kama mbuzi. Sasa unachukua kombe ya mbuzi, wai ukatae kombe la mbwa?
ndolo yake ina hatari sana yachosa ila nja tu ayo upoza
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yes, sir. Mambo vipi mwana harakati na mpenzi wa kabumbu hapa nyumbani kwetu? Mimi kwenye mic ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wanangu wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananiita Zanshin kutoka Zen Family. Na siku ya leo bana, niko na mchezaji kabumbu hapa nyumbani kwetu, pia ni mwigizaji mkubwa hapa nyumbani kwetu ambaye ni Mr. Mkaa mkubwa mkubwa, ukitaka muite Gatuso Anyanga. Yes, siku ya leo bana nimemkaribisha maeneo ya home ili tukapige story kuhusiana na mchezo wa kabumbu ambao unaendeleaga hapa nyumbani kwetu, na pia tunasubiria final. Tukitaka tufahamu labda Gatuso baada ya hizi timu mbili kufika final, labda angetamani kuchezea timu gani na kwenye final atakuwa upande gani, na labda tutaki kujua pia kwenye ligi ya GRS atakuwa kwenye timu gani. Yote tutapata kupitia media hii, na kama tuko raundi ya kwanza bana, usisahau kusubscribe, kushare, like na comment, utakuwa umetisha sana, utaishi kama mwanafamilia wa media hii janja. Oya we, unaambiwa ya kwamba siku hizi simu kukosa bando ni kama ugonjwa usiokuwa na tiba. Kwa jitahidi muda wote mtoto wa kiume uwe na bando. Siku hizi watoto wa kike wakosi bando. Why? Lijali kama wewe unakosa bando mwanangu. Ishi kama familia na media yako janja. Inakuwaje mzee baba? Habari za midai?
Nina ni uko sawa.
Uko poa kabisa. Okay. Sema nao labda wakumbushe siku hizi wakuite jina gani, maana umekuwa na majina mengi sana.
Siku hizi naitwa Auto Rivers, mkibembe unaweza ukaniita Songo ya Mwele.
Unaitwa Mr. Auto Rivers.
Ya siku hizi naitwa Mr. Auto Rivers.
Labda Auto Rivers ni lugha gani?
Auto Rivers ni Kiingereza, mwa Kibembe Songo ya Mwele.
Songo ya mwele.
Teko pikwa kofi, wane pika kofi ukyo bimwene.
Okay. Labda kwa nini umeamua kuanza kujiita majina kama haya?
Ya niliona nitumie majina yenye makali kuwa wakinisogelea wajichome wenyewe.
Kwa majina ambayo yanamaanisha kitu fulani.
Ndiyo.
Okay. Tukielekea upande wa soka, East Africa soka imebamba moto sana, umekuwa ni mchezo pendwa ambao unapendwa na walio wengi. Yani mchezo ambao ubagui jinsia, uwe mwanaume uwe mwanamke, unaocheza hata ukiwa shoga unaocheza tu. Tutaki kufahamu kwenye finali ambayo tunasubiria muda si mrefu ambayo itachezwa na timu ya R1 na timu gani?
Na Regideso on
Wamiliki wa maji. Labda Mr. Gatuso, siku hii ya finali utakuwa upande gani?
Mimi huwa ni mtu wa RS Poro pasipo na kupingwa na kupingika, maana RS Poro ina vifaa ambavyo vinajua kufanya kazi. Pale kuna Zokora, kuna Ushindi, kuna Isenda, kuna Inyesta, kuna Sadiki, kuna wengi ambao wamejaliwa kipaji, kuna Amimu, unasikia?
Okay.
Kuna wachezaji ambao ukija kuangalia hao hata kwenye timu ya taifa ya Portugal au Ufaransa wanapata namba, wanafaa.
Wanafaa kabisa. Na pia tukikumbusha matukio ambayo yamepita ndani ya siku mbili tatu hapa, ulionekana ukiwa kwenye kijiji cha Regideso. Tunashindwa kufahamu Gatuso, mbona umekuwa mbele afu uko nyuma kama vinyanyamshenzi vya mbuzi, hatukuelewi.
We mwenyewe unajua kama kwenye village ya Regideso kuwa kuna bomba za ulevi.
Yes, wamiliki wa maji, maana ukiangalia hata matenki makubwa makubwa yanapatikana wapi? On Ebito.
Yaani pale si ndio maana nakwambia kuna kila aina ya bomba ya maji ambayo tunayajua, aka ukipenda upate Mena Boy, huwa tunaita Regideso on Mena.
Labda siku hiyo ya fainali ili muwaweze kabisa watu wa hara ya kwanza, mtatumia triki gani kwa triki wa wachezaji wa OL ndo mtawazidishia dozi ya kwenye mmena kama ulivyosema?
Ya triki ambayo itafanya hapa ni plan Y. Plan Y ni plani ambayo inasogezaga na kurudisha.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda na bado wakabinobino. Misio. Watu wabilombe balewa.
Hawapo hao.
Awapwe. Ni kuroga kwanza refa na kocha ili agomboleshe mbaya, sisi tupate nafasi ya kuvuka na kikombe kama tulivyofanya Odari, kama walivyofanya DE, kama tulivyofanya Feba.
Ili wa Okay.
RN ni timu ya mabingwa miaka yote iliyobaki hapo nyuma, na mpaka sasa hivi haijapata pinzani wa kumpingula pale.
Na labda tutaka kufahamu maana Gatuso tunakujua wewe ni mchezaji pia wa kabumbu, na labda kwa sasa unachezea timu gani?
Kwa sasa niko kwa muungano 7, timu ya kijiji.
Timu ya kijiji. Labda ukipata fursa umetafutwa na timu ya Oebito, utakubali au ndo utakataa huo mchongo?
Nitaenda, lakini siku ya mechi ya Ebito na RE ni kuwasi kuwa wasiniweke, wakiniweka nina bao zangu mbili ambazo nitapatia timu yangu kama zawadi ya surprise.
Una uhakika na unachokisema kabisa?
Mimi huwa niko wazi kama likayabo, sipendagi mambo ya kujificha ficha saa vile liaya msilibani.
Yes, labda ukifanya hivyo unadhani kitu gani ambacho kitafuata kwa mashabiki wa OE, na unavyojua wanamiliki maji makubwa makubwa?
Mimi wakinilewesha nitajua, na wasiponilewesha wataniachia uhai wangu ili niende nyumbani. Maana mechi hiyo sitapenda kushiriki kwa kuwa watakuwa wanacheza na timu yangu, lakini mimi nitakuwa ni mlinda goli wa timu ya RS Sport.
Yes, na labda plani yako siku ya fainali una plani kuwafunga timu ya Oebito kama kwa mabao mangapi hivi?
Bao sio nyingi, fainali haitaenda kwenye mikwaju, bao ni 2-0.
Okay. Ndio ikitokea mmeanza kuchapwa bao la kwanza na wamiliki wa maji, utafanya kitu gani?
Yaani wenyewe hata watupige goli mbili zitagombolewa na kuongezwa zengine goli mbili pasipo na kutingiza tena.
Na labda kwenye timu ya Oebito Regideso unahisi ni mchezaji gani ambaye atakuwa ni tishio upande wa ara ya kwanza mabingwa?
Sijaona mchezaji ambao ni tishio kule kwenye Regideso kwa hiki kikosi ambacho RE nacho.
Wewe ni mfuatiliaji wa matukio ya kabumbu hapa nyumbani kwetu kabisa.
Mimi ni mfuatiliaji tena nzuri sana.
Timu yako R1 ina makombe mangapi hadi sasa?
Sasa hivi na makombe 4.
Wamiliki wa maji wana kombe ngapi ambao ni OA?
Wamiliki wa maji hawana kombe hata moja. Najua walifika finale na wakakutana na Alliance ikawanyang'anya kombe hilo tokea kipindi kile. Wakapata bule buwili bwa kufanana fanana bule ambako bulienda Marekani bumonga na Sokolo, bakapata bule abukufanikiwa kufikisha ile timu kwenye finale.
Yes.
Nakumbuka enzi hizo walibahatika kufika finale moja na wakapigwa na Alliance de Force aka Mikalo.
Gatuso Anyanga. Yeah. Na unajua mashabiki wenzako wa timu ya ara ya kwanza mabingwa, pia kuna shabiki ambaye anapenda kufanya matukio kama ya kwako hivi, ukiangalia anapenda kutumia suti, kubandika ndevu kama awe yani akufananie wewe, afu anakuwa na tembea yake fulani ya kizee hivi. Labda siku ya finali mtashirikiana ili kuwafurahisha wachezaji wa timu yako ama vipi?
Mimi ni mtu ambao nakuaga sana kutofauti, nikiwa mpirani, nikiwa kanisani, na kuaka nabadilika kufatana na mazingira. Nikiwa kazini mimi ni kalemeo, kameleo, na nikiwa mpirani mimi ni mtamazaji, na nikiwa kanisani mimi ni mwinjilisti. Unaona jinsi ninavyogawa maisha. Kwa hiyo huyo ambao atakuwa kule tutakuwa naye, na mimi ndio utakuwa nashika taa ya dawa,
Taa ya dawa ile ambayo anashikaga mtoto siku hiyo atakuwa ni wewe.
atakuwa ni mimi.
Labda tutake kufahamu pia kwenye timu, kwenye ligi ambayo imeanza ambayo ni ligi ya JRS, Gatuso Anyanga, utachezea timu yako au ndo utatulia kusubiria labda wana RA wakakuhitaji kwenda kuwa goalkeeper wa ziada?
Mimi mpira na sina miaka miwili mbele, miaka imeshaenda. Nataka nitangaze kustafu ili nipate nafasi ya kufanya kazi zangu. Kwa hiyo sitoshiriki Ligi yangu ya mwisho mimi kushiriki ni hii.
Na labda mpaka ufikie kustaff Gatuso, kwa sasa una makombe mangapi ambayo umebahatika kuyazoa?
Nilizolaka kombe moya tu ku daraja la pili.
Yale makombe ya mtaani unakuta kombe la nguruwe, kombe la kuku.
Uko kimbia. Nina kombe china chimwe tu village, yani kuzile ligi za maklase zile. Nina nne, hizo ligi nne zote ambazo zishaga chezwa, sisi ndo tunachukuaga za maklase.
Unakuta kombe la nguruwe, mbuzi, mbwa.
Mbuzi, mayo, mbwa hapana, chibelebele hapana. Na kuna kombe za masomo nilichukuaga tatu nako pia.
Yes. Okay.
Ndi.
Mbona umesema mbwa hapana? Kwa nini labda?
Mbwa si mbwa tu kama mbwa. Na ni nyama tu kama ya nguruwe,
Sasa kama mbuzi.
kama mbuzi.
Sasa unachukua kombe ya mbuzi, wai ukatae kombe la mbwa?
Ndolo yake. Ndolo yake ina hatari sana. Yachosa ila nja tu ayo upoza.
Labda ndolo ndo nini unaosema hiyo ndolo?
Ndolo. Ndolo inakalaka pale kwenye hii ni ukipasua mnatoka vya vere hivi.
Ah, ile hapo inakuwa ina uchungu kiasi fulani hivi.
Na uchungwe ukila ya imbwa unakufa mapema.
Kweli kabisa. Hivi ni mnyama gani ambaye huwezi kumfuga nyumbani kwako?
So mmoja ni wengi, kuna pusi. Walozo wanapitia kwenye hizo nyama.
Yeah.
Ewe huyo mbwa. Bop. Ole epindi na saa 8 ya busuku baloki bakuingela ntwe to achochika mwene tubwa.
Yes bana, oya nisikuchoshe. Niko na mzee wa mkaa mkubwa mkubwa na ni mchezaji ambaye anachezea timu yake ya nyumbani ambayo ni Muungano 7. Unaambiwa kwamba fainali itakuwa ya kibabe sana, atakuwa upande wa timu yake pendwa ambayo ni R ya kwanza. Cause anawaambia wana Regideso wajipange na kujiandaa inavyotakiwa, maana vita ni vikali sana, ni vikali sana sana sana. Labda ningetaka kuambie kauli ya mwisho mashabiki wa timu ya R1 ambao wako nje ya Afrika.
Ya nitake kuambia kuwa ambao hawako Afrika wamwage viburudisho hususan vinywaji vya starehe, maana mchezo umeshaisha. Na kinachotuma mimi nifie kwenye R1 ni wale wanawake ambao wana namba kubwa kubwa kama vile Abanga aka mti wa Rouge, Malupango Boy, Milongze aka Malupango Boy, ati atu ula ana maluchunda maketa makuchima.
Makubwa makubwa.
Wana makaa watoto wa R ya 1 kama wakina Mrs. Smile. Nikisikilo jina mpaka njaa huu inafika kwenye kitofu.
Okay. Na unasema waandae pia maji ya kutosha. Labda siku ya kuyapiga hayo maji ungependelea pembeni yako kuwe vitu gani vingine vya starehe?
Kwa kuwa mimi ni mtu ambao napendaga vitu vya kula kula kama vile kirda, napenda sana na kwa mpenzi wa kula kirda. Ukiniletea vyengine vyengine nitakula, lakini chakula namba moja ni kirda. Unaona hii nani muute yake hapa hii. Okokosha.
Ndo nyama gani hiyo kirda au ndo mbwa mwenyewe ambao?
So mbwa. Kirda ni zile nyama za kuku zile zinakiana fungiwa mashashe, si ndio banazita kirda.
Oh, vizuri sana. Hivi Gatuso, ushawahi kula nyama ya mbwa?
Mimi sikukulaga, nilionjaka tu.
Hivi unajua utamu wa nyama ya mbwa kabisa?
Nilionjaka tu, sikukulaga.
Sasa ulionjeaga wapi? Ulionjeaga wapi? Haikuingiaga mdomoni?
Ndio maana sijui nilionjeyaka, lakini sikukulaka.
Ulivyoonja ulisikia ladha yake
Ilikuwa kama nyama ya nani? Ya kondovi.
kama nyama ya kondoo, au sio?
Kwanza walivyotupa nayo walituambia eti ni nyama ya nguruwe.
Kukanyaga hivi.
Nilipoonja nikasikia kama isha njema. Nikasema mbona nguruwe inafanana tena na kondoo? Hey! Noba na danger. Baka niita pepe akamwambia waonja abwa. Nikasema habe ngasha ali.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.